Dhambi
Unifanya mshindi kwa kazi zote,
kunifanya mshindi zote pia sitimizi sheria nijapofanya bidii nikilia na kudhi hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa.
sitimizi sheria nijapofanya nikilia na hayaishi wa kuokoa. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Zaburi ya 70 na mstari wa kwanza, Daudi anasema, E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima. Kwa hii dunia sisi ni wasafiri. Kila siku tunazidi kukaribia penye baba yetu ametutangulia. Kila siku sisi ni wasafiri, lakini habari njema ni ya kwamba katika kusafiri kuko na pahali pawili, kuko na jehanamu na kuko na mbinguni. Sisi kama Wakristo, baada ya Mungu kutuokoa, tunabadilisha safari. Hatukui wasafiri wa kwenda tena jehanamu, tunakuwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Kila siku unastahili kusema, E Mungu uniokoe, ili siku yangu ikifika nirithi ufalme wa Mungu. Kitu cha pili, tunastahili Mungu kutuokoa pia kutokana na nguvu ya dhambi. Kila siku tunapoishi, dhambi isitutawale tena na Yesu atutawale. Jambo la mwisho, tunastahili kuambia, E Mungu unisaidie hima. Bado nina kumbukumbu za baba, lakini Mungu unisaidie nianze kuishi bila yeye. Unipe nguvu, unipe matumaini. Kwa msaada wa Mungu tutaweza mambo yote. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame nayo milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa jamii ya George Makari Baraza, mama akiwa kijana mkubwa yuko wa katikati, mdogo, msichana mkubwa na wote wa jamii, Mungu ni mwokozi na msaada wenu. You will be victorious. Mungu afute machozi, Mungu awape nguvu na matumaini.
Amen.
Na hata mkifika hapa muwe na kumbukumbu zilizo nzuri. Let's remember our father positively, follow his example and let's be Christians like him. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, ndugu wetu George amelala hapa akingojea ufufuo wa wafu. Baba mwema, jamii yake wanapokuja hapa uwatulize mioyo, wape nguvu na matumaini, na vile ambavyo Baba mwenyezi wanakuhitaji, uwe nguvu, kimbilio na msaada wao. Tuwakabidhi katika mikono yako ya milele na tuwabarikisha kwako. Baba mwema, uwakinge na hatari yote na maneno yote mabaya, wahifadhi na uwe pamoja nao. Tuwabarikisha kwako na kuomba kumbukumbu za mtumishi wako Baba mwema zikufikie wewe, na zaidi wape matumaini familia yote, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina. Asante. Bwana awafariji.
Kae na amani.
Mkikumbuka, mkiona.